Habari kubwa jioni hii hapa, tunaambiwa nini ambacho kitatokea katika jaribio la mapinduzi kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jaribio hili la mapinduzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limezua wasiwasi, kwani bara la Afrika limekumbwa na mapinduzi 6 tangu mwaka wa 2000, mawili nchini Mali, mawili Burkina Faso na moja nchini Guinea na Niger mtawaliwa. Wanasema kwamba Brigedia Jenerali Sylvestre Ekenge, msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amesema kuwa mnamo tarehe 19 Mei watu kadhaa wenye silaha walishambulia ofisi ya rais na shambulio la pili lilifanyika karibu na nyumba ya Vital Kamerhe, mkuu wa zamani wa majeshi na mshirika wa karibu wa jeshi mkuu nchi sasa, ambaye leo hii ameteuliwa kuwa spika wa bunge. Kutokana na mashambulizi hayo, watu 50 wakiwemo raia watatu wa Marekani walikamatwa. Wengi wao wanakuambia awali waliaminika kuwa ni jaribio hilo la mapinduzi lilikuwa ni kazi ya kundi la wanajeshi wa Kongo waliohusishwa na walinzi wa rais. Hata hivyo, ilithibitishwa baadaye kwamba hatua hii ilikuwa imechukuliwa na mpinzani Christian Malanga, mkosoaji wa muda mrefu wa Rais Felix Tshisekedi. Mnamo mwaka 2012 alienda uhamishoni nchini Marekani na kupata uraia wa Marekani. Jeshi lilithibitisha kuwa Bwana Malanga aliuawa kwa kupigwa risasi katika ikulu ya rais baada ya kukataa kukamatwa na vikosi vya usalama. Mara ya mwisho alionekana akiwa hai siku ya Jumapili asubuhi, matangazo ya moja kwa moja kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook pamoja na watu kadhaa waliokuwa na silaha nzito waliovalia sare za kijeshi. Felix, huko huru, tunakuja kukuchukua, alisema Bwana Malanga akithibitisha nia yake ya kulipindua kabisa taifa hilo la Kongo. Akiwa amesimama karibu na mwanaye Max ambaye pia alikamatwa na vikosi vya usalama, Malanga alizungumza na watazamaji kwa lugha ya Kifaransa, Kiingereza pamoja na Kilingala akisema wanajeshi wamechoka na hawakuweza kuandamana pamoja na Kamerhe pamoja na Tshisekedi. Wanasema Christian Malanga sasa ni nani? Christian Malanga alikuwa na umri wa miaka 41. Christian Malanga alijulikana kama sauti ya upinzani ya kisiasa kutoka nje ya Kongo. Akiwa mzaliwa wa Kinshasa, familia ya Christian Malanga iliondoka nchini alipokuwa mtoto na kukimbilia Swaziland kabla ya kuhamia Salt Lake City, Utah, nchini Marekani mwaka 1998. Baada ya kumaliza shule ya msingi nchini Marekani, alianzisha biashara kadhaa ndogo ndogo pamoja na shirika lisilo la faida la Afrika ambalo linasaidia elimu ya watoto katika bara hilo. Mnamo mwaka wa 2006 alirudi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutekeleza utumishi wake wa kijeshi. Baadaye alianzisha kampuni itwayo Malanga Kongo inayojihusisha na kazi za umma na miradi ya ugavi. Mnamo mwaka wa 2021 aliingia katika siasa kwa kugombea kama mgombea katika uchaguzi wa bunge, lakini alikamatwa kabla ya uchaguzi na kuzuiliwa wiki kadhaa. Baada ya kuachiliwa tu huru, Malanga aliripotiwa kukataa ombi la serikali la kuwa rais wa vijana kitaifa na akapendelea kufuata njia yake kwa kuunda chama chake cha kisiasa. Malanga alirejea Marekani mwaka uliofuata na kuanzisha chama cha Unified Congress Party, yani UCP, chama kidogo ambacho kinalenga kuunganisha Wakongo wanaoishi nchi za kigeni duniani kote. Pia alikuwa rais wa vuguvugu la New Zaire lenye makao yake mjini Brussels, Ujerumani, Ubelgiji. Mwanasiasa huyo pia alikuwa na ushawishi mkubwa katika nyanja ya kidini. Mnamo mwaka 2017 alipewa heshima kubwa ya mkuu wa agizo la ufalme wa Mtakatifu Petro na Paulo huko Vatikani. Alifanikiwa kujenga msingi mikubwa wa kisiasa miongoni mwa Wakongo wa ughaibuni na alijulikana kwa kueleza mara kwa mara ukosoaji wake wa utawala wa Tshisekedi kwenye mitandao ya kijamii. Katika chapisho katika mtandao wa X, balozi wa Marekani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Lucy Pitts alisema kwamba ameshtushwa na ripoti kwamba raia wa Marekani alihusika katika jaribio la mapinduzi ya serikali. Tafadhali muwe na uhakika kwamba tutashirikiana na mamlaka za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kadri tutakavyoweza kuwachunguza. Anakuambia vitendo hivi vya uhalifu na uwajibishaji raia wote wa Marekani Husika na wanadiplomasia huyo alisema. Rais Tshisekedi bado hajatoa maoni yake kwa umma kuhusu mashambulizi hayo. Wanakuambia alichaguliwa tena Disemba mwaka jana kwa muhula wa pili katika uchaguzi uliozozaniwa sana na karibu watu 20 waliuawa kufuatia ghasia zilizohusiana na uchaguzi huo. Mwezi Aprili, mwanauchumi Judith Tuluka aliteuliwa kuwa waziri mkuu na kuwa mwanamke wa kwanza nchini humo kushika wadhifa huo, lakini Bi Tuluka bado hajataja serikali yake. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi yenye utajiri wa maliasili pamoja na idadi ya watu inakadiriwa kuwa zaidi ya wakazi milioni 100, lakini nchi hiyo anakwambia inakabiliwa na migogoro mirefu ya muda mrefu mashariki mwa Kongo, mizozo ya kiuchumi na kijamii na ukosefu wa uaminifu wa kudumu kati ya serikali pamoja na upinzani. Wanasema jaribio la kutaka kuipindua serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika siku za hivi karibuni limebua hali ya wasiwasi sana katika nchi hiyo ya katikati mwa Afrika kutokana na majaribio mengi ya mfululizo yaliyolikumba bara la Afrika hivi karibuni, hususani magharibi mwa Afrika. Baada ya kuachiliwa tu huru, Malanga aliripotiwa kukataa ombi la serikali la kuwa rais wa vijana kitaifa na akapendelea kufuata njia yake kwa kuunda chama chake cha kisiasa. Malanga alirejea Marekani mwaka uliofuata na kuanzisha chama cha Unified Congress Party, yani UCP, chama kidogo ambacho kinalenga kuunganisha Wakongo wanaoishi nchi za kigeni duniani kote. Pia alikuwa rais wa vuguvugu la New Zaire lenye makao yake mjini Brussels, Ujerumani, Ubelgiji. Mwanasiasa huyo pia alikuwa na ushawishi mkubwa katika nyanja ya kidini. Mnamo mwaka 2017 alipewa heshima kubwa ya mkuu wa agizo la ufalme wa Mtakatifu Petro na Paulo huko Vatikani. Alifanikiwa kujenga msingi mikubwa wa kisiasa miongoni mwa Wakongo wa ughaibuni na alijulikana kwa kueleza mara kwa mara ukosoaji wake wa utawala wa Tshisekedi kwenye mitandao ya kijamii. Katika chapisho katika mtandao wa X, balozi wa Marekani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Lucy Pitts alisema kwamba ameshtishwa na ripoti kwamba raia wa Marekani alihusika katika jaribio la mapinduzi ya serikali. Tafadhali muwe na uhakika kwamba tutashirikiana na mamlaka za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kadri tutakavyoweza kuwachunguza. Anakuambia vitendo hivi vya uhalifu na uwajibishaji raia wote wa Marekani wanahusika na wanadiplomasia huyo alisema. Rais Tshisekedi bado hajatoa maoni yake kwa umma kuhusu mashambulizi hayo. Wanakuambia alichaguliwa tena Disemba mwaka jana kwa muhula wa pili katika uchaguzi uliozozaniwa sana na karibu watu 20 waliuawa kufuatia ghasia zilizohusiana na uchaguzi huo. Mwezi Aprili, mwanauchumi Judith Tuluka aliteuliwa kuwa waziri mkuu na kuwa mwanamke wa kwanza nchini humo kushika wadhifa huo, lakini Bi Tuluka bado hajataja serikali yake. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi yenye utajiri wa maliasili pamoja na idadi ya watu inakadiriwa kuwa zaidi ya wakazi milioni 100, lakini nchi hiyo anakwambia inakabiliwa na migogoro mirefu ya muda mrefu mashariki mwa Kongo, mizozo ya kiuchumi na kijamii na ukosefu wa uaminifu wa kudumu kati ya serikali pamoja na upinzani. Wanasema jaribio la kutaka kuipindua serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika siku za hivi karibuni limebua hali ya wasiwasi sana katika nchi hiyo ya katikati mwa Afrika kutokana na majaribio mengi ya mfululizo yaliyolikumba bara la Afrika hivi karibuni, hususani magharibi mwa Afrika.